Siku ya tarehe 18 Oktoba mwaka 2007, Lucky Dube akiwa kwenye gari yake aina ya Chrysler 300C, huku ndani yake amewabeba watoto wake wawili kati ya saba, hakujua kuwa jambo baya linamsubiri. Nyota huyu wa muziki wa rege alifika katika mitaa ya Rosettenville iliyoko jijini Johannesburg ili kuwapeleka watoto wake kwa kaka yake. Baada ya kuwashusha watoto hao, Dube akawa tayari kuondoka, lakini kumbe tayari wakati huo malaika anayekusanya roho za watu duniani alikuwa ameshatua. Ghafla milio ya risasi mbili ilisikika. Dube akajaribu kuokoa roho yake kwa kuondoa gari, lakini mambo yalikuwa haraka sana, hakuona anakoelekea. Gari hiyo kwa bahati mbaya ikaenda ikagonga mti na papo hapo nyota huyu akafariki dunia. Baada ya muda, taarifa zilianza kusambaa kwenye vyombo vya habari kuhusu kifo cha mwanamuziki wa rege Afrika Kusini, na sababu za kifo chake zikadaiwa kuwa ni tukio la uporaji wa gari lililofeli, yani failed car robbery. Baada ya tukio hilo, watu watano walikamatwa kuhusika na mauaji, na baada ya kesi kufika mahakamani, watu watatu walikutwa na hatia na wakahukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Katika kujielezea mahakamani, watu hao walidai kuwa wao walitaka tu kumpora gari na walikuwa wakiifuatilia gari hiyo kwa muda, lakini hawakujua kuwa mwenye gari hiyo ni Lucky Dube. Wao walidhani ni Mnigeria fulani. Kesi ya mauaji ya Lucky Dube ilifuatiliwa na watu kutoka kila sehemu ya ulimwengu, na hii ni kutokana na muziki wake ulivyopendwa. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakidhani kuwa Lucky Dube ni Mjamaika kutokana na muziki aliyokuwa anafanya, lakini leo wacha tufahamu historia yake kikamilifu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Lucky Dube alizaliwa katika familia ya kimaskini huko Ermelo, Afrika ya Kusini mnamo tarehe 3 Agosti mwaka 1964. Wazazi wake walimpa jina Lucky Philip Dube. Nyota huyu alipewa jina Lucky lenye maana ya bahati kwa sababu alifanikiwa kuzaliwa salama baada ya mama yake kuharibikiwa na mimba kadhaa. Sehemu kubwa ya maisha yake alilelewa na mama yake aitwaye Sarah Dube, kwani baba yake aliacha familia kabla ya Lucky Dube kuzaliwa. Kukua katika enzi za ubaguzi wa rangi Afrika ya Kusini, tena katika familia maskini, ni jambo lililobadilisha sana mtazamo wa Lucky Dube na hata kazi zake za sanaa hapo baadaye. Akiwa mdogo, Lucky Dube hakufanya vizuri kielimu, na alipokuwa na umri wa miaka 9 alianza kufanya kazi ya kutunza bustani ili kusaidia familia yake. Hata hivyo, ni katika wakati huu alianza kugundua mapenzi yake na muziki, jambo lililofanya akaanza kujiunga na kwaya shule na kujifunza muziki, na shauku yake ya muziki iliongezeka kadiri alivyozidi kuwa mkubwa. Akiwa na umri wa miaka 18, mwanzoni mwa miaka ya 80, Lucky Dube aliunda bendi yake ya kwanza iliyoitwa Skyway Band. Katika bendi hiyo alikuwa na marafiki zake wakifanya majaribio ya aina mbalimbali za muziki kama vile muziki wa asili ya Kizulu unaoitwa Mbaqanga, mtindo maarufu nchini Afrika Kusini ambao ulichanganya aina muziki wa kitamaduni wa Kiafrika pamoja na jazz na pop ya Magharibi. Hapo awali muziki wa Lucky Dube haukuwa mtindo wa rege kama tulivyomzoea, bali alianza kuimba Mbaqanga ambayo wakati mwingine ilijulikana kama pop ya Kizulu. Mnamo mwaka 1981 alijiunga na kikundi cha Mbaqanga kilichoitwa Love Brothers. Akiwa hapo alifanya kazi kama mwimbaji. Katika aina hii ya muziki, Lucky Dube alirekodi albamu yake ya kwanza iliyoitwa Lengane Ngeyethu iliyotoka mwaka huu 1981, ikifuatiwa na albamu nyingine nyingi katika muziki huo. Hata hivyo, licha ya mafanikio fulani, Lucky Dube alijikuta akitafuta njia ya kufanya muziki ambao utampa nafasi ya kuelezea mawazo yake kuhusiana na hali ya kisiasa na kijamii nchini humo. Mwanzoni mwa miaka ya 80, muziki wa rege kutoka Jamaika, hasa kupitia kazi za Bob Marley, ulianza kushika kasi Afrika ya Kusini. Ujumbe wa nyimbo za rege kuhusu haki za kijamii na kuelezea mambo mbalimbali yanayogusa maisha ya watu ulimvutia sana Lucky Dube, na hii ni kwa sababu uliendana na masuala ya ukandamizaji wa ubaguzi wa rangi ambao Afrika ya Kusini walikuwa wanapitia. Lucky Dube aliona rege kama chombo bora ambacho anaweza kutumia kuelezea mambo mengi wanayopitia Afrika ya Kusini. Kufikia katikati ya miaka ya 80, Lucky Dube alibadilika na kuanza kuingia kwenye muziki wa rege. Albamu yake ya kwanza ya rege iliyoitwa Rastas Never Die ilitoka mwaka 1984. Albamu hii ilikuwa ya kusisimua, hata hivyo haikufanya vizuri kimauzo.
Albamu hiyo iliuza chini ya nakala 4,000 na mamlaka ya Afrika ya Kusini iliipiga marufuku kutokana na maneno yake ambayo yalikuwa yanaikosoa serikali ya ubaguzi wa rangi. Nyimbo kama vile War and Crime zilizungumzia kwa uwazi masuala ya kisiasa yanayoisumbua Afrika ya Kusini wakati huo. Ingawa albamu hiyo ya Rastas Never Die haikufanikiwa, albamu hiyo iliashiria kwamba mwanamuziki huyu ameingia rasmi katika muziki wa reggae, mtindo ambao ungemruhusu kuzungumza kwa uwazi masuala mbalimbali ya changamoto za kijamii na kisiasa zilizokuwa zinaendelea nchini Afrika ya Kusini. Lucky Dube hakukata tamaa baada ya kushindwa, badala yake aliazimia kutumia muziki huo kama njia yake ya kupinga unyanyasaji wa serikali hiyo. Baada ya albamu ya kwanza mwaka 1985, Lucky Dube alitoa albamu ya pili iliyoitwa Think About the Children, albamu ambayo ilimpandisha chati kwa kiasi kikubwa. Wimbo uliobeba jina la albamu hiyo ulivuma sana na albamu hiyo iliashiria mafanikio yake katika anga za muziki wa reggae. Nyimbo zake kwenye albamu hii zililenga masuala ya ulimwengu mzima kama vile umaskini, haki za watoto pamoja na umoja, huku zikidumisha jumbe kuu za muziki wa reggae, yaani upendo pamoja na uhuru. Mnamo mwaka 1987, Lucky Dube alitoa albamu yake ya mwisho iliyoitwa Slave. Wimbo wa Slave katika albamu hiyo ulizungumzia masuala ya ulevi na madawa ya kulevya ambayo yaliwagusa sana wasikilizaji nchini Afrika ya Kusini pamoja na pande mbalimbali duniani. Albamu hiyo ilimfanya kuwa maarufu kimataifa na kumletea mashabiki si tu barani Afrika, lakini kote Ulaya, Amerika pamoja na visiwa vya Caribbean. Albamu hii ya Slave iliashiria mwanzo wa Lucky Dube kuinuka kama balozi wa kimataifa wa muziki wa reggae. Wimbo wa Prisoner uliotoka mwaka 1989 ulifanya vizuri sana na kumfanya Lucky Dube kuwa moja ya sauti zinazoiwakilisha Afrika. Na wimbo huu ulikuwa maarufu sana na ni moja kati ya nyimbo zake zinazopendwa hata hii leo. Mpaka umauti unamkuta, Lucky Dube alikuwa na mke mmoja na watoto 7 ambao watatu aliwapata na mke wake. Inadaiwa baba yake Lucky Dube alikuwa na asili ya Zimbabwe na inaelezwa kwamba baba huyu aitwaye Boniface alifukuzwa Afrika ya Kusini kutokana na makosa fulani ya kisheria. Licha ya hilo, inadaiwa aliporudi Zimbabwe aliwakusanya ndugu zake na kuwaambia kuwa ameacha mtoto Afrika ya Kusini ambaye hapo mbeleni alikuja kuwaambia ndiye huyu Lucky Dube mwanamuziki. Juhudi za kuiunganisha familia zilianza, lakini kabla hawajakutana, Lucky Dube akauawa. Mpaka hii leo nyota huyu amebaki kuwa alama kubwa ya muziki wa reggae kutoka Afrika, lakini pia kama balozi wa amani ulimwenguni, akitetea haki za wananchi mbali na makandamizo ya serikali. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Je, na wewe uliwahi kudhani kuwa Lucky Dube ni mtu kutoka Jamaica? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.